Yaani unajua duniani humu kuna marafiki wana mambo ya kunyata kweli yani. Nina rafiki yangu mmoja huyo. Siku moja ndo amenikuta mimi masikani, ndo kuja kwanza kuniuliza maswali. Akaanza kuniuliza, eti Gwiji, simu unaotumia wewe simu gani? Mimi ndo kunjibu pale kwanza kumwambia, bwana mimi simu inonogea mimi Samsung na ndo simu ninaotumia. Na mimi nikaona ngoja na mimi nimuulize. Ndo kumuuliza pale, eti Somo, kwani na wewe simu unaotumia wewe simu gani? Ndo kubuka yeye sasa bwana wewe anaanza kunijibu kwa ngami, ananijibu kwa sifa, ana sifa tu hivi hivi. Eti mimi nina iPhone 14. Mimi ndo kuhemwa kusema ba iPhone 14, ndo yeye kusema ndio. Ndo mimi kutoka hapo kwanza kumwambia basi nipe moja na mimi nitumie. Anaanza kuchukia, nikupe moja? Sasa nikikupa moja mimi nitabaki na nini? Nikamwambia ba, kwani wewe Somo si ndio wewe mwenyewe ulosema una iPhone 14? Sasa ukinipa moja si utabaki na iPhone 13? Kwanza simu zote hizo za kazi gani? Unachoshindwa kunipa moja kitu gani? Mbona kuwa na roho ya hiki namna hiyo? Ndio kutoka yeye kwanza kunijibu tena. Eti mimi niliposema nina iPhone 14 ni kwa simaanishi idadi. Unasemaje? Ndiyo, yani nilikuwa namaanisha kusema simu ninayotumia mimi jina lake inaitwa iPhone 14 na sio kwamba nina simu 14, ninayo moja tu, lakini jina lake inaitwa iPhone 14. Mimi ndo kusema ba mama, yani mimi nilishajua kabisa hapa kwamba ninapata simu nyingine, uniambie una simu moja ndio unajisemesha kabisa, unajisifu eti na iPhone 14. Wewe unafikiri wengine tumisoma? Watu wengine kujaa sifa tu.
Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.